Niaje watu wangu, leo tumeamkia watu wa makanisa leo. We mshirika, kama pasta wenyu anafanyanga one of the following these seven things, juu huyo pasta wenyu huyo ni biashara amekuja, huyo si Mungu amemuita. Tusikizane, kama pasta wenyu anafanyanga these seven things, hizo ni red flags za kukwambia hiyo si kanisa, hiyo ni hardware ameweka hapo, ama hiyo ni rentals yake, ama hiyo ni biashara yake. Tuingie one on one. Kama pasta wenyu anakuambianga ameenda mlimani kukuombea, kama pasta wenyu anakuanga na tabia za kwenda kuomba kwa mlima, anaanza kukuambia sijui amejifunga siku ngapi, my friend, huyo ni con man ama con woman. Mtu akikwanza kukuambia stori za kwenda mlimani, sijui ameenda kuombea kwa mlima, kwani Mungu anakuanga tu kwa mlima? Ukisikia pasta wenyu ameanzia hizi tabia ama anafanyanga hizi tabia, ama unajua pasta fulani anafanyanga hizo tabia, wachana na hiyo kanisa. Hiyo kanisa ni ya uongo. Ya pili, akikwambia anaonyeshwa na Mungu. Ukisikia mtu yote anakwambia anaonyeshwa na Mungu, sijui alionyeshwa na Mungu, umefanya umefanya umefanya, my brother, huyo anakudanganya. My brother, my sister, huyo mtu anakudanganya life, kwa sababu pasta wanapenda huyo mtu wa kuamini kila kitu ukiambiwa. Kitu kingine, Mungu alimuonyesha aje? Kwani mbona asikuonyeshe wewe shida yako? Kwa nini saa hii nikiweza kosea ni mtu mwingine anaweza fungwa, anaweza chukuliwa na maskari ama anaweza fungwa ama ni mimi naweza fungwa. Kwa hivyo mambo zangu Mungu anafaa kunionyesha. Kama unagojanga pasta wenyu aonyeshwe na Mungu, kama pasta wenyu anagojanga aonyeshwe na Mungu mambo yenye unafaa kufanya, umepotea njia. Ya tatu, kama pasta wenyu anauzianga kitu kwa kanisa in the name of anointing oil, kupanda mbegu, sijui kuuziwa mchele, anointing rice, anointing pillows. Kama pasta yenyu anauzianga vitu zote, anaitanga anointing, sijui ni anointing oil, anointing water, sijui pure water, sijui hiyo vitu za matakataka, huyo mtu anawadanganya. Kwa sababu gani? Pasta akianza kuingiza ama kanisa ikianza kuingiza biashara na Mungu, Mungu ndiye anaondokanga, inabaki biashara. Kwa hivyo my brother, ukikuwa kwa kanisa unajua pasta yenyu anauzianga anointing oil, anauzianga sijui holy water, sijui anafanya nini. Maji inaitwa holy kwa nini? Na ni maji ya mfereji tu ameombea. Si hata unaweza ombea maji yako ya kukunywa na ukunywe. Mbona lazima pasta yenyu akuombee? Kama anafanyanga hivyo, jua hiyo ni red flag namba 3. Red flag ya 4, kama anakuanga na siku ya kuponya viwete. Kama wanapandanga siku fulani tutaponya viwete, huyu anawadanganya. Sababu gani? Kama ni ukweli mimi kuna pasta anaombeanga kanisa ama anaombeanga watu na anaombea viwete wanaponya, mbona asiende Kenyatta Hospital aombee watu? Kama anaponya wenda wazimu, mbona asiende Mathare aombee watu? Mbona anataka tu wenye anataka kuleta? Kwa sababu hawa wengi wanakuanga wakifanya kakara. Hao hakuna pasta anakuanga akiomba ukweli hapo. Nao washirika wengi ni watu anakuanga amelipa wakuja wajifanye viwete. Hakuna mtu anaombeangu hako hao wote. We jiulize, mbona nyinyi mkileta mgonjwa wenu haponi, lakini yeye wagonjwa wenye wamejileta na anadedicating anasemanga yule mtu ako kwa kona anaonyeshwa na roho ati sijui kuna mtu ako kwa kona, kwa sababu huyo ni mtu ako wake ako amekuja biashara. Hii ni mchezo ya town. Hakuna mtu anaponyanga viwete, na kama kuna mtu anaponyanga viwete, mimi nataka kuamini mwenye ataenda kwa wodi ya watu wa Nduthi, hata kama ni Thika Medical ile ya Kiambu, ile ya Thika, aende aponye hao watu wote wa Nduthi wako huko. Kama ni kweli anaponyanga wenda wazimu, aende aponye watu wenye wako kwa Mathare. Kama anaponyanga wagonjwa, aende aponyeshe wenye wako Kenyatta. Kama ni kweli anamshanga wafu, aende City Mortuary amsha watu wako huko, kwa sababu hakuna mtu anaweza pelekwa City Mortuary kama anafika. Lakini kama pasta yenyu anakuja kuleta kitu kingine, kama ni kweli wana ule, kuna pasta fulani juzi alikuwa amekujanga, alikuwa anaponya, sijui alikuwa anafufua mama ya nani, mbona hakuamka? Kwa sababu anakuanga wakitupima wazimu. Kitu ya tano, kama anaongeanga na Mungu one on one. Kama pasta wenyu anasemanga sijui nilipigiwa simu na Mungu nikaongea na Mungu, sijui niliona uso ya Mungu, hakuna mtu mpaka hata hiyo Bible yenyewe inasemanga hiyo, wanaamini kani Bible wanasemanga hivi, hakuna mtu anaweza ona uso wangu na arudi akuwe uhai tena. Kwa hivyo hata wale maprofeta walikuwa wakubwa aje, hakuna mwenye ashaiona sura ya Mungu. Kwa hivyo ukisikia mtu alikwambia aliongea na Mungu one on one, kitu kingine wanatuambianga wanaongeanga na Mungu. Mungu anaongeanga lugha gani? Kwa sababu English, Kiswahili hiyo ni lugha ya mwanadamu. Kwa hivyo sasa kama aliongea na yeye, aliongea na yeye na lugha gani? Kama pastor yenu alikwambia anaongeanga na pastor na Mungu one on one, my friend, ondokea, ondokea hapo teketeke. Kitu ya sita, kama pasta wenyu ni kanisa ile ya pokea gari, pokea nyumba, pokea pesa, my brother, my sister, hiyo si kanisa.
Siku hizi watu wameingizwa na ile prosperity gospel sasa mpaka hawajui ile agenda ilikuwa imeletwa kanisa ikiletwa. Kanisa ilikuwa imeletwa ya kuokoa. Kanisa ilikuwa imeletwa ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini kanisa yenyu kama ni ya prosperity gospel, pokea nyumba, pokea gari, pokea mume, pokea pesa. Ni kitu inatafutangwa na mikono ya watu, si kupokea. Kwa sababu kama ni kweli mtu anapokeanga, si pastor angekuwa na magari mingi sana kwake? Kama ni story ya kupokea tu, sababu ya tu angekuwa tu ana receive, ana receive. Na unapata kuna ng'ombe itaona hii video na bado ataendelea kwenda hiyo kanisa, kwa sababu ndio bado unasikianga washirika wa kanisa wanaitangwa wanakondoo. Kwa sababu gani? Ushaisikia mtu wa kanisa anaitangwa mwana mbuzi? Kwa sababu mbuzi inakuanga na critical thinking, lakini mwanakondoo ni yule ukishika kondoo mmoja, ukifunga kamba, ukimvuta, kondoo wengine wanamfuata nyuma. Kwa hivyo kondoo anaaminingi kitu mpaka bila kuona evidence. Kwa hivyo usikubali kukuwa mwanakondoo tena. Ya mwisho, kama ni ule wa kushinda akiwaambia hakunanga kuhubiri Mungu, ni kuhubiri miujiza, ni kuhubiri, ni kuprophesy your life, ana prophesy venye wanashinda wakijisemesha. Walianza kuanzisha 2020 is your year, 2021 is your year, 2022 is your year. Wachana na hao pasta, ni upuzi wanakuanga na. Kwanza naona mapasta wengi wanahubiriki kwa TV. Hawa wengi ni kazi wanakuanga. Kwanza ukisikia pasta anakuambia sijui Mungu ameniambia ukitoa mbegu ya 300 sijui na 10, 500 na 20. Ukisikia mtu yote anabadilishanga maombi na pesa, ukisikia mtu yote pasta yote anabadilishanga maombi na favors, my friend, run for your life. Sababu gani? Watu wengi sasa wameamua. Kitu kingine usisahau, kuna mahali nimesahau. Kama kanisa yenu imewekwa bana ama imewekwa picha ya pasta na bibi yake, my friend, toka mbio. Kanisa ni zenye hazikwangi zimewekwa picha ya mtu. Kanisa kama ACK, kanisa kama IPCA, kanisa kama Catholic, hizo ndio kanisa. Lakini hizi kanisa zingine pasta na bibi yake wanafungua asubuhi moja, hiyo ni biashara yao, hiyo ni kama hardware. Usikubali kuingia kwa mtego, usikuwe customer wao, na ufunguke macho na utumie this.